Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa Keo TV. YERIKKO NYERERE kutwa kuzungumzia mambo mbalimbali ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na leo amekuja na jambo jingine ambalo linahusu wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa wanatuma maombi hapo ya kutaka dola wapewe dola 700 hapo kwa watu ambao ni wanufaika ambao ni wanne hapa katika barua ambayo wametuma kwa Amnesty International. Amnesty International ni shirika ambalo linahusika na masuala ya haki za binadamu, lakini viongozi wa chama cha Chadema baadhi wameweza kutuma waraka huo kwa shirika la haki duniani yani Amnesty International kwa ajili ya kupata ufadhili wa dola 700 kila mwezi. Ukijumlisha dola 700 kwa kila mwezi ni takriban kama 1,500,000 hivi za Kitanzania hapo. Lakini nataka nisome maoni mawili matatu nione wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika YERIKKO NYERERE. Wapo wengi ambao wameandika, lakini kabla sijasoma maoni nataka nisome ujumbe ambao YERIKKO NYERERE ameuandika na nukuu: haya sababu haya sasa wenzenu hapo hapo Brenda Rupia, Gervas Lyenda, Zakaria Obadia, lakini Lucas Ngoti waiua wanaokota kwa wazungu haya mamilioni, kisha wanawaambia ninyi mkaandamane ati koma kamanda. Sasa Amnesty International inayowapa mabilioni hao imefichua kuwa wamekimbilia Kenya na kurudi Tanzania kinyemera na kuficha Mwanza bila taarifa waliokuwa wanavuta pesa huko wamekaa Mwanza. Anasema kifupi hapa, kifupi YERIKKO NYERERE anasema Amnesty International wameamua kuweka taarifa zao bayana kwa wale ambao walikimbilia Nairobi na wameamua kurejea Tanzania kinyemera. Lakini anaendelea kwa kusema, anasema wengine wanawafanyia nyie biashara huko kwa wazungu, nyie ni mtaji tosha huko Ulaya na Marekani. Majanga ya kikukuta utalia wewe na familia yako. Jiulize ni vijana wangapi wamepotea nchini. Hii ni msukumo wa hawa wanaharakati wanaolipwa mabilioni haya. Utekaji au utekwe au uliwe wewe wa Mbeya au wa Kishumundu, kisha wanaharakati aliyejificha Nairobi, Sweden, Canada na Marekani na kadhalika aandike proposal ya kuomba pesa kwa wazungu eti anakutafutia wewe uliyepotea Mbeya, na mbaya zaidi pesa hiyo haifiki kwa familia yao, halafu wanakwambia koma kamanda, kataa kutolewa kafara. Ameandika maneno hayo YERIKKO NYERERE. Una maoni gani kwa hichi YERIKKO NYERERE ameandika katika mtandao wa Twitter? Tafadhali share maoni yako katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa katika eneo la comment section anaitwa Oziko anasema ulichoandika inaonyesha ulivyozwazwa. Lakini mnyama anasema kwamba mtu akimbie Kenya aache vitu vyake Tanzania aende Kenya alipwe dola 700 kwa mwezi hivi una ametukana kidogo. Lakini Northern Revolution anasema wewe unalipwa shilingi ngapi kukaa kwenye kizimba cha mahakama ili utoe ushahidi wa uongo dhidi ya Tundu Antipas Lissu? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la YERIKKO NYERERE kuhusu makala ambayo ameandika viongozi mbalimbali wa chama cha Chadema na wanaharakati wanavyoomba pesa kutoka Amnesty International. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye.